Na mimi ni Jamila Mbogwa, karibu tuandamane hadi tamati. Watu wanne wamepoteza maisha yao huku wengine 20 wakipata majeraha kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Njuri, kaunti ya Tharaka Nithi, kwenye barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi Jumamosi asubuhi.
Kulingana na polisi na manusura, ajali hiyo ilihusisha basi la shule lililokuwa likiwasafirisha waumini wa kanisa moja waliokuwa wakisafiri ili kuhudhuria harusi hapa jijini Nairobi.
Taarifa hiyo ya tanzia ndiyo inayotufungulia jamvi la Dira Magwiji usiku wa leo.
Akizungumza kwenye eneo la tukio hilo, mwenyekiti wa kanisa hilo Joseph Limuli amesema dereva wa basi hilo alishindwa kulidhibiti na kupoteza mwelekeo baada ya gurudumu moja kupasuka. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Mashariki Rono Bunei amesema wengi wa wahasiriwa walipelekwa kwenye hospitali zilizo karibu, huku akisema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na ajali hiyo. Basi hilo lilikuwa na abiria 46 ambao ni waumini wa kanisa la Kimethodisti la Thau eneo la Tigania, na walikuwa wameanza safari saa 8 usiku kuhudhuria harusi katika eneo la Karen jijini Nairobi wakati wa ajali hiyo ilipotokea. Polisi walifika kwenye eneo la ajali hiyo na kushirikiana na wakazi wa eneo hilo kuokoa abiria waliokuwa wamekwama.
Pia walikubali kutoa mchango wao na kushirikiana na wadau mbalimbali. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.